Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki sana kwa ajili ya kuwemo kwenu katika ibada yetu ya asubuhi ya leo. Mwambie jirani yako umefanya vizuri kuja nyumbani Bwana, ni jambo la baraka. Mwambie jirani yako kulia na kushoto, umefanya vizuri kuja nyumbani mwa Bwana, ni jambo la baraka. Mungu awabariki sana PRS Choir kwa ajili ya huduma yenu, watu wetu wa timu ya media. Mungu awabariki sana kwa ajili ya huduma yenu. Lakini kipekee kabisa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya WPRS. Mungu awabariki kwa ajili ya huduma yenu. Mmekuwa hapa siku ya mkesha na jambo mlilofanya unaweza ukaliona hata sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Akina mama wana mambo mengi, wana majukumu mengi, lakini wanapojitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kusimama madhabahuni mwa Bwana, kuja nyumbani mwa Bwana ni jambo la baraka. Kama hatuoni wivu, hebu tuwapigie makofi WPRS. Makofi mazuri kabisa. Haleluya. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hilo. Labda kwa niaba ya wazee wa kanisa, mwenyekiti wa WPRS, wale waliokuja kwenye mkesha, wazee wa kanisa wamesema wapate soda mchana huu. Wale waliokuja kwenye mkesha. Haleluya. Wale waliokuwa nyumbani wanaombea nyumbani, mtatusamehe. Haleluya. Basi kwa niaba ya baba askofu na mama askofu, nina unyenyekevu mkubwa sana kumshukuru Mungu kwa neema ambayo amenipa kuwa nyumbani mwa Bwana na kuwa sehemu ya kuleta ujumbe wa Bwana katika mchana huu wa leo. Jina la Bwana libarikiwe. Baba askofu yeye ni mwalimu wa neno la Mungu kwa ukubwa kabisa na kwa upana kabisa, lakini tumepata neema yeye kuwa katikati ya kanisa letu la ChemiChemi za Uzima. Ni fahari na ni jambo kubwa. Sisi kanisa tunatakiwa tuendelee kumshukuru Mungu, tuendelee kumwombea yeye na mama kwa ajili ya kazi na huduma hii njema. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa upendeleo kabisa wanaleta salamu zao nyingi kwetu kama kanisa. Wako kwenye huduma kule jijini Dar es Salaam, walikuwa kwenye huduma ya vijana na sasa kuna huduma nyingine, na watatembelea kanisa jingine kwa ajili ya neno la Mungu. Wapendwa, makanisa mengine wanatamani sana mtumishi wa Mungu tuliye naye mahali hapa, maana wanamfahamu, wamekuwa wakimsikia, wengine wamemuona, wengine wanamuhitaji. Bwana asifiwe sana. Rafiki yangu mmoja siku moja akawa ananisimulia, aliona kwenye YouTube akasema, hivi kwa nini msituwazimishe? Bwana asifiwe sana. Kwa nini msituwazimishe askofu wenu aje atuhudumie wiki mbili? Lakini ni jambo la kumshukuru Mungu. Pia asubuhi ya leo namshukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji wasaidizi walioko mahali hapa, wazee wa kanisa na ninyi kanisa la Mungu mlioko hapa, kwa neema ambayo ametupa tushirikiane maneno ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Basi baada ya kusema hayo, ninaomba tumshukuru Mungu. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mchana huu mwema tena ambao umetupa neema ya kuwa madhabahuni pako sisi kama kanisa lako la mahali pamoja. Unatujua jinsi tulivyo, unajua uhitaji wetu, unajua mapungufu yetu, na Bwana kwa neema kabisa umetuleta tena nyumbani mwako tukapate kusikia madhabahuni pako. Baba Mwenyezi, tupe neema ya kusikia neno lako, kuona yale uliyokusudia katikati ya maisha yetu, ili Mungu katutengenezee mfumo na kudumu katika kanuni za kimungu, tukaishi maisha yanayokupendeza wewe. Baba Mwenyezi, nami mjakazi wako ninasimama mbele za watumishi wako.
Kwa unyenyekevu ninaomba ukanipe usemi katikati yao, ukanipe neno ambalo umekusudia kwa ajili yetu sote, na neno hili likawe sababu ya kuboresha maisha yetu, tukaishi maisha ya ushindi, tukaishi maisha ya kukupendeza wewe Mungu, na hata maisha yetu yakawe ya baraka. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Kanisa tuseme amen. Amen. Basi Mungu akubariki sana. Ni azime dakika zako chache ambazo tutaenda kuyaangalia maneno ya Mungu. Neno la Mungu asubuhi ya leo tunalo kwa kichwa kinachosema baraka katika kutenda mema. Baraka katika kutenda mema. Wakati najiandaa kama jinsi ambavyo Baba Askofu alikuwa ameniagiza, nikawa nawaza nitasema nini mbele za kanisa la Mungu, nitanena nini mbele za kanisa la Mungu. Nikawa nawaza masomo ambayo nayapenda sana, masomo ambayo naona kwamba ni ya kiroho sana, lakini Roho wa Mungu akawa ananirudisha kwenye jambo la kutenda mema. Unajua sisi wanafunzi wa Biblia kuna vitu wanavipendelea sana kuvirudia rudia na kuvisikia na kuvizungumza. Na somo hili sio silipendelei sana, lakini Roho wa Mungu amekuwa akinirudisha huko. Na nikawa nawaza, mbona kanisa wanafahamu mambo haya? Mbona watumishi wa Mungu wanafahamu mambo haya? Lakini nikazidi kusukumwa kushare na wewe, kushirikiana na wewe kwa habari ya baraka katika kutenda mema. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tutaanza somo letu kwa utangulizi na tutasoma maneno ya Mungu katika Waefeso sura ya 2 ule mstari wa 10. Waefeso sura ya 2 mstari wa 10 kama utangulizi wetu. Neno la Mungu, hayo nitasema, mchungaji nitakuelekeza pale utakaposoma kwa niaba yangu. Neno la Mungu nasema la utangulizi, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tufanye nini? Tuenende nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Na neno hili ukiliangalia, nikawa nawaza, Bwana unataka nini? Matendo mema yaliumbwa kwa ajili yetu tangu awali. Yaliumbwa kwa ajili yetu tangu awali. Na Mungu alikutusudia sisi tutende mema na tuishi katika kutenda matendo mema. Huo ndio ulikuwa mpango kamili wa Mungu, kwamba tuishi na tudumu katika kutenda mema. Na hivyo wakati mwingi hatupaswi kujisifu kwa matendo yetu mema. Hatupaswi kujisifu kwa matendo yetu mema. Lakini tunapaswa kumshukuru Mungu na tudumu katika matendo mema. Jina la Bwana libarikiwe. Na andiko linalofuata tunaweza kuona la mwongozo katika Waefeso ile sura ya 5 ule mstari wa 15. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Na kwa hiyo inachotupasa sisi, neno la Mungu, Paulo akasema kwa Wagalatia, kadiri tupatapo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa nani? Jamaa ya waaminio. Paulo alikuwa akihudumu akinena na kanisa, akiwaandikia Wagalatia kwamba kadiri tupatavyo nafasi Nikawa na tafakari neno hili nafasi maana yake nini? Nafasi ni muda ambao mimi na wewe tunautenga kwa ajili ya jambo fulani. Haujileti wenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Haujileti. Umewahi sikia mwenzako anakuambia, bwana, nitakutembelea nikipata nafasi. I tell you, asipopanga nafasi haitatokea. Asipopanga nafasi. Kwa hivyo Paulo aliwaandikia makusudi kabisa. Kupata nafasi manake ni kuitenga nafasi kwa jambo fulani. Mwambie jirani yako, Bwana Yesu atusaidie kutenga nafasi kwa mambo ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika kutenda kwetu, Biblia inasema kwamba Paulo akasema hasa jamii ya waaminio. Japokuwa matendo mema ni kwa watu wote, lakini kuna msisitizo Paulo ametoa kwa habari ya jamii ya waaminio. Asubuhi ya leo nataka tutazamie Bwana akatupe maarifa mapya, Bwana akatupe ufunuo mpya, akatuamshe kwa upya kuyatenda matendo mema kwa kuangalia mambo machache ambayo tayari maandiko yametuongoza, tayari maandiko yametufundisha. Na utakumbuka Baba Askofu amekuwa akirudia tena na tena kwa habari ya kudumu katika kanuni za kimungu, kudumu katika kanuni za kimungu, kudumu katika mfumo ule wa kimungu, kudumu katika namna ile ambayo Mungu anataka ili tuweze kupokea. Tutaangalia maandiko machache kwa urefu kidogo. Tutaanza na ile Wafalme wa Pili, ile sura ya 4. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 8, tuone ni namna gani neno hili linakuja kwetu. Nitaomba mchungaji wetu tusaidie kusoma katika Wafalme wa Pili sura 4 mstari wa 8 mpaka wa 17. Alafu tutaendelea mengine. Karibu.
Tasoma kwa jina la Yesu. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa. Itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. Akamwambia, sema naye sasa. Tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akajibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni habari za mwanamke mmoja aliyekuwa anaishi kule Shunemu, na neno la Mungu linakuja kwetu likasema kwamba alikuweko mtumishi wa Mungu Elisha, na huyu Elisha Alikuwa akipita maeneo yale kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na neno la Mungu linasema kwamba alikuwa akipita mahali pale, lakini huyu mwanamke wa Shunemu alikuwa akimkaribisha mara kwa mara. Na Biblia inasema kwamba kila alipokuwa anapita akawa anamshurutisha aje ale chakula. Akawa anamshurutisha aje ale chakula. Akawa anamkaribisha kupita pale nyumbani kwao apate chakula. Na Biblia inasema kwamba jambo hili liliendelea kufanyika tena na tena. Lakini yule mwanamke wa Shunemi siku moja akaona kwamba jambo hili ninalolifanya, hapana, ni vizuri nifanye zaidi. Jambo hili ambalo ninalitenda ni zuri, lakini ni vizuri nifanye zaidi. Biblia inasema kwamba yule mwanamke akasimama, akaenda mbele za mume wake, akamuomba mume wake, akamsihi mume wake, naomba tumfanyie chumba kidogo ukutani mtumishi huyu. Jina la Bwana libarikiwe. Akina mama mpo? Akina mama mpo? Ninaamini kulikuwa na mawasiliano mazuri ya ndoa katikati yao. Jina la Bwana libarikiwe. Na huyu mama alimheshimu sana mume wake, maana kulikuwa na mahusiano. Akaenda mbele za mume wake, akamsihi, akamwomba mume wake kwamba naomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake Biblia inasema kwamba tuweke kitanda, tuweke meza, tuweke kiti na kinara cha taa, na atakuwa kila apitapo aingie humo. Jina la Bwana libarikiwe. Na itakuwa kila apitapo aingie humo. Jina la Bwana libarikiwe. Na Biblia inasema kwamba nataka niamini mimi binafsi kwamba walivyoandaa kile chumba cha mtumishi wa Mungu kwa namna moja nyingine, kwa sababu huyu Elisha alikuwa na mtumishi wake Gehazi, yawezekana kuna kaeneo kingine tena walikaandaa kwa ajili ya Gehazi. Bwana Yesu atusaidie. Na jambo hili lilipofanyika, Biblia inasema kwamba siku moja sasa mtumishi wa Mungu Elisha alipopita, akakaribishwa ndani, akaingia ndani, akalala. Na lile tendo lilikuwa kubwa kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Alipolala, katika kukaa kwake pale, Biblia inasema kwamba basi Elisha akamwita mtumishi wake Gehazi. Huyu mtu amekuwa akitutunza sana. Huyu mtu amekuwa akitufanyia haya yote. Tumtendee nini? Tumfanyie nini? Jina la Bwana libarikiwe. Mwanamke wa Mshunami amekuwa akitenda jambo hili, lakini kwa namna ya kipekee ameongeza jambo jingine la kuweka kabisa chumba kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na sasa mtumishi wa Mungu Elisha anaguswa kipekee kabisa kwamba tumfanyie nini? Na Elisha akamwagiza Gehazi, mwambie aseme nini nikamuombee kule kwa mfalme. Aseme nini au nikamuombee kwa amiri jeshi mkuu. Hayo maeneo yote mawili ni mazuri. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kuombewa kitu kwa mfalme ni kizuri. Na unajua kwa mfalme natazamia, nikiombewa kwa mfalme si nitapata mali jamani? Nikiombewa kwa mfalme yawezekana kabisa nikapata maeneo ya kuyamiliki. Yawezekana nikapata mali fulani za kujinufaisha. Lakini akasema au tumuombee kwa amiri jeshi. Amiri jeshi naye ana nafasi yake katika maeneo yale ya ulinzi, katika maeneo yale ya kiusalama na namna mbalimbali. Amiri jeshi naye ana nafasi zake. Lakini neno la Mungu linasema kwamba yule mwanamke wa Shunemi akamwambia Gehazi, mimi ninakaa mwenyewe. Mimi ninakaa katika jamaa yangu Mwenyewe. Gehazi aliporudi kwa Elisha hakuwa na jibu zuri sana kwa habari kwa mfalme akaombewe nini au kwa amiri jeshi akaombewe nini. Elisha akasema sasa tutende nini? Gehazi akamwambia hakika hana mwana. Hakika hana nini? Hana mwana. Wale ambao tumeishi katika ndoa au tuko katika ndoa, unajua majonzi au msiba unaokuwepo au huzuni inapokuwepo au kukosa furaha kunakokuwepo katikati ya familia ambayo hawana watoto. Jambo hili huwa lina huzuni zake, lina pressure au lina mazingira matatanishi kidogo katika jamii na hasa upande wa ndugu. Lakini mtumishi wa Mungu Elisha akasema hakika hana mwana, mwite, mwite huyo mwanamke. Yule Biblia inasema kwamba Gehazi akamwita yule mwanamke. Mwanamke alipofika pale, mtumishi wa Mungu akawa na neno juu yake maalum kabisa kwamba hakika mwakani majira kama haya utapata mwana. Yule mwanamke na ufahamu wake akasema usinidanganye, jambo hili haliwezekani kwa umri wangu, kwa mazingira yangu. Akina mama mnajua, wale kibiolojia mnajua, sayansi mnajua. Akasema haliwezekani, usinidanganye, usinisemee uongo, jambo hili haliwezekani. Lakini mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia mwakani majira kama haya utapata mwana. Neno la Mungu linasema kwamba ule mstari wa 17 ambao tumemalizia, neno la Mungu linasema yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwaka uliofuata, kama Elisha alivyoagiza. Jina la Bwana libarikiwe. Mazingira ambayo yalikuwa hayafahamiki vizuri kwa yule mama, lakini neno la Mungu lilipokuja, majibu ya Mungu yalipokuja, yanagusa katika msiba, majibu ya msiba wake wa miaka mingi. Anapata majibu, akapata mtoto. Mama huyu Mshunemi na mume wake waliishi katika maisha ya kukubali kumtumikia Mungu, kukubali kumtendea Mungu mema, kukubali kufanya jambo kwa Mungu hata kama mazingira hayaruhusu. Japokuwa walikuwa katika huzuni, walikuwa katika majonzi na msiba. Wengi wetu tungebaki kukaa katika ule uchungu. Lakini huyu mwanamke pamoja na mume wake waliendelea kutenda mema mbele za Mungu. Na jambo hili lilidumu kwa muda mrefu. Waliendelea kwa muda mrefu. Ni jambo la kujiuliza wakati ambapo naendelea kurudia mambo haya, maeneo gani katika maisha yetu tunakuwa na majonzi, tunakuwa na huzuni, tunakuwa na misiba. Wakati mwingine hatujui majibu ya yale tunayoyahitaji mbele za Bwana. Hatuna majibu ya moja kwa moja. Lakini neno la Mungu linasema kwamba kwa wakati na majira ya Bwana, jambo hili lilikuja kwa mtumishi wa Mungu Elisha, likadhihirika kwa yule mama pamoja na familia yao. Na wakati mwingine sisi katikati ya maisha yetu tunawaza vitu vingi. Yamkini tunataka lile, yamkini tunataka hili. Lakini mchana huu wa leo nataka tuwaone watu hao wawili katika familia jinsi ambavyo walielewana na hata kukubaliana. Ni muhimu kukubaliana katika familia kwa mambo ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni muhimu kukubaliana katika mambo ya Mungu katika familia ili Bwana awape mahitaji yenu. Jina la Bwana libarikiwe. Na Biblia inasema kwamba neno hili walilipokea vizuri na likafanyika kwao. Ni vizuri sisi tuone jinsi Bwana anavyoweza kujidhihirisha katika kutenda mema. Mungu anaweza kujidhihirisha katika kutenda mema. Yako maswali mengi ambayo tunaweza tukajiuliza. Wewe kama ingekuwa leo, utendewe nini? Ufanyiwe nini? Na Ukianza kuwaza jibu rahisi, ungepewa fursa uombewe nini kwa mfalme, uombewe nini kwa amiri jeshi mkuu? Ya. Sisi kanisa la sasa, iko orodha ingetoka, iko orodha ya vitu ingetoka ya mahitaji yetu, ya yale tuliyopungukiwa. Yamkini hata mtu wa kawaida anaweza kukuuliza. Mungu anatumia watu wa aina mbalimbali, lakini ni vizuri kuwa uangalifu sana jinsi tunavyojibu. Naamini hili jibu alilolitoa yule mama ndilo lilikuwa jibu sahihi. Sisi leo tunategemea nini? Tungesema nini? Bwana afanye nini? Ni majibu gani tungetoa? Ni majibu gani tungehitaji? Lakini tunastahili kutulia mbele za Bwana ili Bwana atuonyeshe nini tunataka. Yawezekana tungesema hivi, tungesema vile, tungeomba vile. Lakini Elisha aliona kwamba ametendewa jambo kubwa. Baba Askofu amekuwa akihimiza tena na tena kwa habari yetu katika utoaji, kwa habari yetu katika kuwatendea watu mema, kwa habari yetu ya kutendea watumishi wa Mungu. Amekuwa akisisitiza tena na tena. Lakini ona jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu huyu Elisha amekuwa akitendewa mara kadhaa. Lakini jambo hili jingine lililofanyika, walipojengewa nyumba, wakawekewa kitanda, wakawekewa meza, wakawekewa vitu, jambo hili lilikuwa kubwa. Akasema, tutendee nini huyu mama? Tumekuwa tukikaa kwao, tumtendee nini? Tunamshangaa Mungu alivyoleta lile jibu la mtoto, na lile jambo likafanyika mwaka ule ule uliofuata. Jina la Bwana libarikiwe. Naamini ilikuwa shangwe na vigelegele katika familia ile. Haleluya! Ilikuwa shangwe na vigelegele katika familia ile, na hata leo ingekuwa jambo la furaha. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivi unaona, katika utendaji wao mema haukuangalia hali yao, haukuangalia mapungufu yao, waliendelea kufanya kwa Bwana, kutenda kwa Bwana, na Bwana akaonekana katika jambo hili kwa kugusa eneo ambalo walipata mwana. Ona sehemu ya pili tena inayofuata. Ukiangalia mistari inayofuata kuanzia ule mstari wa 18 unaoendelea, jambo jingine tena lilitokea. Naomba mtumishi wa Mungu nisomee ile Wafalme wa Pili ile sura ya 4 mstari wa 18 mpaka pale mwishoni 28.
Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtumishi wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka. Kisha akamwita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nikarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe, twende mbele, usipunguzie mwendo nisipokuambia. Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule. Tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie, hujambo? Mume wako hajambo? Mtoto wako hajambo? Akajibu, hawajambo. Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu. Gehazi akamkaribia amuondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu, na Bwana amenificha wala hakuniambia. Yule mwanamke akasema, je, nalikuomba mwana kwa bwana wangu? Mimi sikusema usinidanganye?
Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, ukachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako. Ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu. Ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. Na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi akaondoka akamfuata. Na Gehazi akawatangulia, akaiweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala majibu. Basi akarudi ili kumlaki, akamwambia akisema, mtoto hakuamka. Basi Elisha alipofika chumbani, na tazama, mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake. Basi akaingia ndani, akajifungia mlango, yeye na yule mtoto wote wawili, akamwomba Bwana. Akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kichwa chake juu ya kichwa chake, na macho yake juu ya macho yake, na mikono yake juu ya mikono yake, akajinyosha juu yake. Mwili wa ule mtoto ukaanza kupata joto. Kisha akarudi akatembea nyumbani huko na huko mara mara moja. Akapanda akajinyosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara saba, na mtoto akafumbua macho yake.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naomba nirudie kidogo maneno haya. Biblia inasema kwamba tumemalizia pale kwamba yule mwanamke akapata mtoto, akamzaa mwana mume, na ikawa shangwe na furaha. Na neno la Mungu linasema kwamba yule mtoto akakua, na alipokuwa ikafika wakati akaenda shambani kwa baba yake walikokuwa wanavuna. Na wakiwa kule, Biblia inasema kwamba yule mtoto akaanza kusikia maumivu ya kichwa. Akamwambia baba yake, nasikia maumivu ya kichwa, kichwa changu, kichwa changu. Neno la Mungu linasema kwamba basi yule baba akamwambia watumwa, mchukueni mtoto mpeleke kwa mama yake. Na Biblia inasema kwamba wale watumwa wakamchukua mtoto akampeleka kwa mama yake. Akafika kwa mama yake, yule mtoto akamweka magotini, akakaa naye, akakaa naye, lakini ilipofika hata dhuhuri, yule mtoto akafa. Yule mtoto akafanya nini? Akafa. Yule mwanamke alitendewa muujiza, na muujiza ambayo ilikuwa furaha yake. Sasa mtoto amekufa. Biblia inasema kwamba yule mama akamchukua mtoto, akamchukua moja kwa moja kwenda kumlaza kitandani kule kwa mtumishi, kile chumba cha mtumishi, akaenda kumweka mtoto pale. Na jambo hili lilipofanyika, akamwomba mume wake apate usafiri wa kwenda moja kwa moja kule kwa mtumishi wa Mungu kumfuata na kumweleza jambo hili. Yule mtumishi, yule mama Mshunami alipofika, alipokaribia kwa mtumishi, alipokaribia kwa Elisha, neno la Mungu linasema kwamba yule mtumishi akamwangalia akasema, yule ni yule mama wa Shunemu, yule ambaye sisi hufikia kwake, yule ambaye sisi hukaa kwake. Yamkini Biblia inasema kwamba yule mama akaenda moja kwa moja kwa mtumishi wa Mungu Elisha, akainama miguuni pake. Biblia inasema kwamba Gehazi, kama ilivyo desturi ya wapambe au walinzi wa mtumishi, Gehazi akataka kumzuia. Elisha akasema, mwache, yamkini kuna jambo Bwana amenificha. Neno la Mungu linasema kwamba yule mama akamweleza habari za mtoto. Si nilikwambia usinidanganye? Akamweleza habari za kifo. Tumeona kwamba muujiza ulifanyika, lakini jambo la kumshukuru Mungu, huyu mama yuko kwenye kanuni za kimungu, yuko kwenye mfumo wa kimungu bado. Mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia Gehazi, shika fimbo yangu, ondoka sasa, anza kwenda kaweke fimbo hii yangu kwa yule mtoto aliyekufa. Yule mama akadumu, akakaa pale, akasema hapana, sitakuacha Elisha. Elisha kaona naye aondoke, wafuatane kwa ajili ya yule mtoto. Neno la Mungu linaeleza kiurahisi kabisa kwamba kwa kweli Gehazi alikimbia sana, Akifuata maelekezo na instruction alizopewa kwa habari ya kutokusalimia, kwa habari ya kutokujibu. Unajua mambo mengine ni magumu. Bwana tusaidie sana. Elisha alitoa maagizo hayo, hamna kusalimia, hamna kujibu. Na mtumishi wa Mungu Gehazi akafanya vile, lakini alipofika akaweka ile fimbo, yule mtoto hakupona. Elisha alipoingia akamwambia hapana, bado mtoto hajafufuka. Neno la Mungu linasema, nitafupisha kidogo. Elisha kaingia ndani, akafanya maombi, akamsihi Mungu, akamwomba Mungu. Ghafla mtoto akapiga chafya mara 7, uhai wa mtoto karudi, mtoto akarudishwa katika uhai wake. Jina la Bwana libarikiwe. Si ilikuwa shangwe jamani? Ilikuwa furaha. Na haya yote yanatokea kwa huyo mwanamke kwa sababu mwanamke yuko katika kanuni za kimungu, yuko katika mfumo wa kimungu na Bwana anamtendea. Wapendwa, tutakapodumu katika kanuni za kimungu, tunapodumu katika mfumo wa kimungu, yako mengi ambayo Bwana yuko tayari kututendea, yuko tayari kutufanyia, yuko tayari kuyadhihirisha kwetu. Jambo hili lilikuwa gumu, jambo hili lilikuwa sio jepesi la kupata mtoto tena katika uhai wake. Yamkini kulikuwa na majonzi mengi, lakini kwa neema ya Mungu Elisha anatenda muujiza wa kumfufua yule mtoto. Unaweza kuona kwamba sadaka yake ilikuwa ya aina ya tofauti sana. Yale matoleo yake, ule wema wake, ile familia kwa watumishi wa Mungu ilikuwa ni jambo la kipekee. Jambo la kwanza limetenda muujiza, wamepata mwana, kukawa na shangwe kuu. Lakini jambo la pili ambalo naona tena sasa mtoto anafufuliwa, mtoto anaonekana. Hebu waza, hebu fikiria, jikumbushe wewe katika maeneo yako mbalimbali, sisi katika maeneo yetu mbalimbali, ni maombi gani leo sisi tungepeleka mbele za Bwana? Ni nini ambacho tungesema mbele za Bwana wakati ambapo sisi tumekuwa katika fursa mbalimbali za kumtumikia Mungu? Yako maeneo ambayo sisi tuna fursa ya kumtumikia Mungu katika sadaka zetu, ni namna gani tunasimama mbele za Mungu? Katika zaka zetu, ni namna gani tunasimama mbele za Mungu? Katika malimbuko yetu, ni namna gani tunaenda mbele za Mungu? Katika zaka na dhabihu mbalimbali ambazo tunapata fursa ya kwenda mbele za Mungu. Yako mambo mengine ambayo Roho wa Mungu anasema na wewe. Yako mambo mengine ambayo yanakuja madhabahuni. Ni namna gani sisi tumeitikia? Ni namna gani tumeyapokea? Ni namna gani tumeyatenda? Ili Bwana akakutane na mahitaji yetu, ili Bwana akakutane na yale tunayomhitaji. Jina la Bwana libarikiwe. Naamini kabisa huyu mama alipopata ule msiba wa yule mtoto alikimbia kwa Mungu, na kwa sababu alikuwa katika kanuni za kimungu, na kwa sababu alikuwa katika mfumo wa kimungu, tayari Mungu akawa ameandaa muujiza kwa ajili yake. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako, simama katika kanuni za kimungu utapata muujiza wako. Mwambie tena, simama katika kanuni za kimungu utapata muujiza wako. Mwanamke huyu alisimama katika kanuni za kimungu na Bwana akatenda jambo hili kwa ajili yako. Kutenda mema ni tabia ya Mungu. Kutenda mema ni tabia ya Mungu. Leo sisi tunaweza kuomba mambo mbalimbali, lakini tunahitaji Mungu atupe neema katikati ya maisha yetu, katikati ya mambo yetu. Mungu aturejeshe yale ambayo tunadhani yamepungua kwetu, yale ambayo tunahitaji kutoka kwa Bwana. Yamkini katika kazi zetu, katika majukumu yetu, katika biashara zetu, katika mazao yetu mashambani, katika uzazi wa mifugo yetu. Hakuna asiyependa ongezeko la uzazi wa mifugo yake. Hakuna asiyependa ongezeko la mazao yake. Lakini jambo hili litafanyika kwetu wakati tupo katika kanuni za kimungu na Bwana akitenda kazi pamoja nasi. Wakati mwingine tunawaza tuna nini Mungu atufanyie, nini Mungu atutendee. Ni fursa yetu sisi sasa kutafuta nafasi ya kutenda matendo mema, kutafuta nafasi ya kuishi na kuona kwamba Mungu anafanya jambo jipya katikati yetu. Mimi na wewe tuna fursa mbalimbali, lakini wakati mwingine tunatakiwa tutengeneze nafasi ya kuona tunafanya nini mbele za Bwana. Tutengeneze nafasi tunatenda nini mbele za Bwana.
Na utakapojizoesha kufanya hivyo, utamshangaa Mungu akidhihirisha katikati ya maisha yako. Na jambo hili lilikuwa kubwa la kuleta ufufuo kwa mtoto yule, la kuleta ufufuo kwa mtoto yule. Na mambo haya ya kimungu tunapofanya katika kanuni za kimungu, Mungu anapanga baraka baada ya baraka, mpenyo baada ya mpenyo. Tumepata mpenyo wa kwanza kwamba familia hii wamepata baraka za mtoto, na sasa wamepata baraka za kufufuliwa kwa mtoto wao. Unaweza ukaona tena neno jingine katika ile Wafalme wa Pili ile sura 8. Tusome mistari michache, wa kwanza mpaka wa sita. Wafalme wa Pili sura 8 mstari wa kwanza mpaka wa sita. Nitasoma habari kwa haraka kabisa, alafu tuweze kuona jambo jingine zuri. Karibu mtumishi wa Mungu.
Basi Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke ambaye alimfufulia mwanaye akasema, ondoka ukaende wewe na jamaa yako ukae hali ya kigeni utakoweza kukaa, kwa sababu Bwana ameita njaa, nayo itakuja juu ya nchi hii muda wa miaka 7. Akaondoka yule mwanamke akafanya kama alivyosema mtu wa Mungu, akaenda yeye na jamaa yake akakaa katika nchi ya Wafilisti miaka 7. Ikawa miaka 7 ilipokwisha, yule mwanamke akarudi kutoka nchi ya Wafilisti, akatokea amlilie mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Basi mfalme alikuwa akizungumza na Gehazi mtumishi wa Mungu akinena, uniambie na kusii mambo makuu yote aliyoyafanya Elisha. Ikawa alipokuwa katika kumwambia mfalme jinsi alivyomfufua mtu aliyekufa, tazama, yule mwanamke aliyemfufulia mwanawe alimlilia mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Gehazi akasema, bwana wangu mfalme, huyu ndiye mwanamke na huyu ndiye mwanawe ambaye Elisha alimfufua.
Mstari wa 6.
Na mfalme alipomuuliza yule mwanamke, yeye akamweleza. Basi mfalme akamtolea akida akasema, mrudishie yote aliyokuwa nayo na mapato yote ya shamba lake tangu siku aliposafiri hata leo.
Jina la Bwana libarikiwe. Kutenda mema kuna faida kubwa katikati ya maisha yetu. Na unaweza kuona kwamba familia hii walikuwa na maelewano fulani na Bwana akatenda. Unapotenda jambo mbele za Mungu, Mungu anakurudishia maradufu. Nakumbuka mimi kuna wakati ambapo nilipata neema, nilipata fursa ya kukaa vijana fulani, nilikuwa mlezi wa vijana wa Kasfeta mkoa fulani kwa kipindi fulani, na siku moja walinialika katika sherehe zao, na mimi nikawa nimehudhuria pale. Lakini kama ilivyo desturi, vijana huwa wanahudumu, lakini pia wanapata fursa ya kuzungumza mambo kadhaa katikati yao. Na mojawapo ya mambo ambao walikuwa wamezungumza, wameshirikisha umati mkubwa katika ule ukumbi na katika ile sherehe, ilikuwa mahitaji yao kama kundi au fellowship ya wanafunzi, muunganiko wa wanafunzi wa Kipentekoste katika ule mkoa. Mojawapo ilikuwa uhitaji wa generator na baadhi ya vyombo vya kufanyia huduma. Vijana hawa walikuwa wanamtumikia Mungu katika maeneo yale, katika nafasi mbalimbali walikuwa na fursa ya kumtumikia Mungu. Na katika jambo lile likaja kwangu pia kibinafsi kabisa kwamba hawa vijana wanahitaji generator, wanahitaji vyombo fulani. Kwa neema ya Mungu na mimi nikajisikia kwamba ni wabariki. Nikajisikia kwamba ni wabariki. Na kwa kweli kwa neema ya Mungu nilifanya hivyo, nikafanya japokuwa hela ilikuwa ndefu kidogo na mimi mfuko haukuwa mzuri sana, nilichukua hata hatua ya kukopa. Nilichukua hatua ya kukopa. Nikakopa, lakini tukakamilisha lile jambo. Wapendwa, sikushauri ukope, lakini najaribu kukushirikisha kwamba nilifanya ile na Bwana alitubariki mara 10. Na Bwana alitubariki mara 10. Maana yake ni nini? Nilirudisha ile deni Nikabarikiwa mara 10. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua wakati mwingine siku hizi nikawa nawaza siku nyingine, unajua wapendwa, akiishiwa simu kwenye vocha, akiishiwa vocha airtime kwenye simu, anakopa haraka haraka. Anakopa ili aendelee kuchati, ili aendelee kuzungumza. Kuna mambo kadhaa huwa tunakopa, sikushauri kukopa. Lakini wakati mwingine ambapo Mungu amekuwa akisema na sisi kwa maeneo mbalimbali, kwa watu mbalimbali, kwa watumishi wa Mungu mbalimbali, ni vizuri kuinvest au kuwekeza kwenye ufalme. Jina la Bwana libarikiwe. Ni vizuri kuwekeza kwenye ufalme. Baba Askofu wakati mwingine anatuhimiza sana kutumika, kutumika, kufanya jambo kwa ajili ya kazi ya Mungu, kutenda jambo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu atakuzidisha hata kwenye maeneo yako. Mungu atakuongeza hata kwenye maeneo yako. Namshukuru Mungu kwamba mimi niliongezwa na familia yangu kwenye maeneo ambayo sasa tulienda hata zaidi. Kule tulikuwa tukaenda hata zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa yako maeneo mbalimbali ambayo Mungu anakuja kama fursa ya wewe kufanya, wewe kutendewa. Siku nyingine tena mke wangu alikuwa amealikwa kwenye kongamano fulani la UKWATA, akawa amejulishwa kwa habari nyingine ya jambo jingine. Lakini kimoja katika sherehe za wale UKWATA walikuwa wamefanya katika kanda ilikuwa ni mahitaji ya chakula. Ilikuwa ni mahitaji ya nini? Chakula cha sherehe. Na mke wangu sikumbuki kama aliniomba, lakini alikuja kunieleza. Mwanamke Mshunami alimuomba mume wake. Mimi mke wangu sikumbuki kama aliniomba, lakini alinieleza. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tukaona jambo lile ni jema, jambo lile lina baraka. Na sisi kwa neema ya Mungu tumekuwa tukijihusisha na ufugaji, tumekuwa tukijihusisha na kilimo wakati fulani hivi, na tukaona kwamba hapa tunaweza tukatoka, Bwana anaweza kafanya kitu. Tukachukua jukumu la kulisha lile kongamano kwa neema ambayo Mungu alikuwa ametupa. Na Bwana mwema akatufanyia mengi. Na sitazungumza hapa aliyotufanyia, lakini siku nyingine Mungu anipa neema nitawashirikisha. Lakini yako mambo ambayo Mungu anafanya na Mungu anakujibu katika namna usiyojua. Ninapoona kina mama nafarijika sana, najisikia vizuri. Niliwahi kuwa katika kwaya moja ya kina mama sehemu fulani. Mungu akasema na mimi juu ya uniform zao, sisemi juu yenu. Haleluya. Ile kwaya Bwana alitujalia neema na mke wangu, tukapata neema ya uniform ya kwaya nzima. Sasa nawaza Mungu anisaidie nisije nikachelewa watu wakawa 200. Watu 200 ni wengi sana. Eti Mwagama akina mama akiwa 200, afadhali sasa ni wachache. Lakini Mungu ni mwema. Ile kwaya Bwana alitusaidia tukapata uniform zao. Lakini tukamshangaa Mungu jinsi alivyokuja upande wa pili. Mungu ni mwema. Ukitenda mema, Mungu ni mwaminifu. Huyu mama mwanamke Mshunami alikuwa katika mfumo wa kimungu. Tumeona mambo mawili yalitokea kwake. Na sasa katika eneo hili Biblia inasema kwamba Elisha akamwambia yule mwanamke, kutakuwa na njaa miaka 7, ondoka. Akamwambia yule mwanamke Mshunami, kutakuwa na miaka 7 ya njaa, ondoka hapa nchini, nenda utakakoweza. Biblia inasema kwamba yule mwanamke Mshunami akatoka akaenda nchi ya mbali ya Wafilisti, kakaa miaka 7. Amekaa miaka 7, ilipoisha akarudi kule nchini kwake. Aliporudi kufika kule, nyumba yake imechukuliwa, mashamba yake yamechukuliwa. Ikawa ni majonzi. Ikawa ni shida. Ukikuta nyumba imechukuliwa, mashamba yamechukuliwa, utaishi ishije? Wapendwa, usiwaze sana utakavyoishi, umjue Bwana, umtumikie Bwana, Mungu atakutendea, Mungu atakufanyia. Yule mjane, yule mama Mshunami akiwa na mtoto wake akaondoka, akasema sasa nitaenda kwa kudai haki yangu, maana ilikuwa ni haki yake. Nitaenda kudai haki yangu, nyumba yangu na mashamba. Vitu vingapi? Nitadai nyumba yangu, nitadai mashamba yangu. Mungu ni wa ajabu sana. Wakati ambapo yule Mshunami anaenda kule, unajua kumfikia mfalme sio kitu rahisi, kwenda nyumbani kwa mfalme sio kitu rahisi. Kuna protokali, kuna utaratibu fulani.
Kuna hatua fulani. Mwampamba, unajua kuna hatua mbalimbali ili ufike kwa kiongozi mkubwa. Biblia inasema kwamba yale majira ambayo yule mwanamke Mshunami anaenda kwa mfalme kudai haki zake, yule mfalme akawa anazungumza na Gehazi, akasema, hembu Gehazi, niambie mambo makubwa ambayo Elisha alikuwa anafanya, kama story fulani, kama hadithi fulani. Na Bwana mwema, neno la Mungu linasema kwamba Gehazi akaanza kumsimulia mfalme kwa habari ya kufufuliwa kwa yule mtoto ya mwanamke Mshunami. Na wakati akieleza hivyo, yule mwanamke akawa ameshafikishwa kwa mfalme kueleza shida zake. Na Gehazi wakati anamwambia mfalme akasema, mfalme, yule mwanamke huyu hapa, yule mwanamke ambaye tunazungumza kuhusu kufufuliwa kwa mtoto wake ni huyu hapa. Yule mfalme akageuka akasema, mlete hapa, hemu nieleze, hemu nieleze. Biblia inasema kwamba ule mstari wa 33, ule mstari wa 5, ikawa alipokuwa katika kumwambia mfalme jinsi alivyomfufua mtu aliyekufa, tazama, huyo mwanamke aliyefufuliwa mwanaye alikuja akimlilia mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Mambo mawili yule mama anadai kwa mfalme. Gehazi akasema, bwana wangu mfalme, huyu ndiye mwanamke yule na huyu ndiye mwanaye ambaye Elisha alimfufua. Mfalme akamuuliza yule mwanamke, yeye mwanamke akamweleza, yeye mwanamke akamweleza. Baada ya kusikia ule ushuhuda, wapendwa, tuwe tunasema shuhuda zetu, tuwe tunatangaza shuhuda zetu, matendo makuu ya Mungu anayoyafanya. Biblia inasema kwamba yule mfalme aliposikia habari zile akatoa maagizo. Mfalme unajua yeye ni kutoa maagizo, kutoa maelekezo. Aliposikia habari za kufufuliwa kwa yule mwanamke, akasikia habari sasa za hitaji la huyu mama. Neno la Mungu linasema katika ule mstari wa 6, na mfalme alipomuuliza yule mwanamke, yeye akamweleza. Basi mfalme akamtolea akida akasema, akamwagiza akida akasema, mrudishie yote aliyokuwa nayo. Jamani, mrudishie yote aliyokuwa nayo. Alikuwa na nini? Alikuwa na nyumba zake. Alikuwa na nini? Alikuwa na mashamba yake. Mfalme anatoa agizo nyingine zaidi, akasema, na mapato yote ya shamba lake tangu siku aliposafiri hata leo. Jina la Bwana libarikiwe. Wachumi mpo, mabenka mpo. Maana yake ni nini? Maana yake tangu wakati wale alipoondoka, kama kuna wawekezaji walikuja, kama kuna watu walikuja wakaanza kuzalisha pale shambani, yale mapato yote yakusanywe apewe mwanamke. Haleluya! Haleluya! Maana yake ni nini? Faida zote zilikuwa zinapatikana apewe huyu mama. Jina la Bwana libarikiwe. Ningekuwa mimi ningeshangilia sana. Maana umerudishiwa nyumba zako, maana umerudishiwa mashamba yako, na sasa neno la Mungu linasema kwamba arejeshewe mapato yake. Production au uzalishaji ambao ulikuwa unaendelea wakati miaka 7 yuko mbali, arejeshewe zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Mambo matatu yametokea kwa huyu mama. Pata mtoto, mtoto amefufuliwa na sasa anaongezewa mapato. Jina la Bwana libarikiwe. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana na la kushangaza. Yako mema mengi ambayo Mungu anaweza akatutendea, lakini mema ya Mshunami huyu yanayozungumzwa kwa niaba yake, Kwa miaka mingi, miaka 7 amekuwa hayupo, sasa amepata marejesho kibao. Akiwa ugenini aliishi, na sasa amepata, anakutana na majibu mazuri ya mahitaji yake kwa njia ambayo hajaizoea. Jamani, huyu mama na familia walikuwa naomba mashamba na nyumba zao, lakini Bwana amewarudishia hao, amewapa na mazidisho zaidi, maongezeko zaidi. Tukasema kwamba matendo mema ni tabia ya Mungu. Mungu anaweza akakurejeshia majibu mengi tofauti na unavyodhani, ili mradi tu wewe ubaki katika kanuni za kimungu, ubaki katika mfumo ule wa kimungu, na utakutana na muujiza wako kama jinsi ambavyo neno la Mungu linatujia leo. Na si hilo tu, majibu ambayo anatoa mfalme juu ya jambo hili ni kwa sababu amepata ushuhuda wa yale ambayo mtumishi wa Mungu Elisha aliyafanya kwa yule mwanamke. Na sasa mfalme ametoa maagizo ya kurudishiwa vitu vyake alivyokuwa navyo vyote, na sasa mapato yake yote tangu siku ile ya kwanza aliposafiri. Matendo mema ni akiba. Mwambie jirani yako, matendo mema ni akiba. Matendo mema ni nini? Ni akiba. Unawekeza mahali ambapo Bwana atakupa kwa wakati wake. Na wakati mwingine usitegemee kile ambacho unawekeza au unampa, unamtolea Mungu ukataka ufanye vihesabu vyako kwamba aha, nimetoa 5,000 basi natazamia 50,000. Aha. Toa, mtendee Mungu, mfanyie Mungu, yeye Bwana atafanya kwa wakati wake. Nani ajuaye? Nani ajuaye? Je, huyu mama ukipiga mahesabu ile huduma aliyotoa kwa watumishi wa Mungu, kile chumba walichomfanyia mtumishi wa Mungu na haya aliyoyapata, je, unaweza ukathamanisha na mtoto? Hapana. Unaweza ukafananisha na kufuliwa kwa mtoto? Hapana. Na marejesho aliyokuwa nayo, maanake alikuwa na nyumba na mashamba, ilikuwa ni vitu vya thamani yake. Sasa na mapato yaliyotokana na mashamba yake, hayo yote anayapata. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu siku zote anashughulika na sisi katika maeneo mbalimbali. Ni muhimu kwetu kama baba ambavyo amekuwa akitusisitiza kudumu katika kanuni za kimungu, kudumu katika mfumo wa kimungu, ili Mungu aonekane na atende katikati yetu. Bwana anaonekana na anadhihirisha wakati sisi tuko katika mfumo ule wa kimungu na utendaji wa kimungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na hayo tunaona katika enzi zile za Agano la Kale, lakini unaweza kuona pia katika Agano Jipya jinsi matendo mema yanavyolipa. Hebu tuangalie neno la Mungu katika ile Luka ile sura 7 mstari wa 2 mpaka wa 10. Luka ile sura 7 mstari wa 2 mpaka wa 10. Tuone habari za mtu mwingine na jinsi ambavyo Yesu mwenyewe alitembea nao, alidhihirika. Luka ile sura 7 mstari wa 2 mpaka wa 10. Habari za akida ambaye alikuwa na mtumwa. Jina la Bwana libarikiwe. Luka ile sura ya 7 mstari wa 2 mpaka wa 10.
Amen. Na mtumwa wake akida mmoja.
Luka sura ya 7 mstari wa 2 mpaka wa 10.
Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu mtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe Kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabia, akaugeukia mkutano uliokuwa ukimfuata akasema, nawaambia hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Na wale waliotumwa waliporudi nyumbani, wakamkuta yule mtumwa ni mzima.
Jina la Bwana libarikiwe. Nitarudia kidogo kwa haraka haraka kabisa. Habari hizi ni wakati wa Yesu Kristo mwenyewe. Neno la Mungu linasema kwamba alikuwepo akida ambaye yule akida alikuwa na mtumwa wake. Wapendwa, tuna wasaidizi wetu majumbani, si ndio? Msaidizi wa kiume au msaidizi wa kike, si ndio? Je, tunawapenda? Je, tunawahudumia? Neno la Mungu linasema kwamba huyu akida alimpenda sana mtumwa wake, na hata alipougua akida alikuwa na nafasi. Nataka kuamini sana kwamba akida kwa habari ya tiba za kawaida alikuwa amekwisha kuhangaika, na ilifika mahali ambapo sasa huyu mtumwa anakaribia kufanya nini? Kufa. Wale watu wazima mnajua mtu akikaribia kufa inakuweje. Lakini neno la Mungu linasema kwamba huyu akida akawaza, amesikia habari za Yesu, amesikia habari za huyu Yesu Kristo mtenda miujiza, akaona Yesu Kristo anaweza kulifanya hili jambo. Akasimama akateua wazee wa Kiyahudi, akaomba wazee wa nini? Wa Kiyahudi waende kwa Bwana Yesu wakamwombe aje amponye mtumwa wake, wakamwombe aje amponye mtumwa wake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo tunaona tabia ya huyu akida kwamba kwanza alimpenda mtumwa wake. Tuwapende watumishi wetu wa ndani, vijana wetu wa ndani tuwapende, vijana wetu wa kiume wa kike tuwapende. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo hili linatuhusu sana sisi waamini. Jambo hili linatuhusu sana sisi waamini. Neno la Mungu linasema kwamba wale wazee wa Kiyahudi wakaenda haraka kabisa kwa huyu mtenda miujiza Yesu Kristo. Ule mstari wa 4 Biblia inasema kwamba nao walipofika kwa Yesu, ule mstari wa 4, nao walipofika kwa Yesu wakasema, amestahili Bwana huyu akida atendewe, huyu akida atendewe. Yaani Bwana Yesu, tunakuomba uende ukamponye mtumwa wake, amestahili huyu akida atendewe. Kwa nini? Wanaanza kutoa maelezo. Wale wazee wa Kiyahudi wanaanza kutoa maelezo kwa Bwana Yesu. Amestahili mtu huyu atendewe, maana nini? Analipenda taifa letu, analipenda taifa letu. Na kulipenda taifa maana yake ni nini? Alikuwa anawapenda watu, alikuwa anawatumikia watu, alikuwa anawaheshimu watu, alikuwa anawahudumia watu, analipenda taifa letu, mtendee huyu. Wale wazee walikuwa mashabiki sana. Unaona, Mungu anaweka wasaidizi wa hatima zetu kwa wakati wa Bwana. Anaweka wasaidizi wa hatima zetu kwa wakati wa Bwana. Baba Askofu amekuwa akitusisitiza, tengeneza connection, tengeneza watu ambao wanaweza kufikisha huduma hatima yako pale unapokusudia. Mambo mengine Bwana hatashuka kukuhudumia, lakini atatengeneza connection na watu watatumika kukufikishia lile hitaji lako na mahitaji yako kutoka kwa Bwana. Biblia inasema kwamba wale wazee amestahili. Mtu akisema amestahili, maana yake Bwana huyu anafaa, mfanyie huyu, mfanyie, mtendee. Wale wazee akasema Bwana amestahili huyu kutendewa hili, twende ukamponye, amestahili kwa sababu analipenda taifa lake. Akaongezea sasa, wale wazee walivyo washabiki wakasema, na tena alitujengea sinagogi. Haleluya! Na tena alitufanyia nini? Alitujengea sinagogi. Mashabiki wakati mwingine ni wazuri sana. Bwana mwema. Yesu Kristo Toka akaanza kwenda nao haraka. Na unajua Yesu Kristo alikuwa pale Kapernaum, ametoka kwenye huduma, yuko pale, kuna umati wa watu unaandamana pamoja naye. Na alipokuwa anaenda kwenye nyumba ya akida, Biblia inasema kwamba yule akida naamini alikuwa ndani, maana kuna mgonjwa. Akamwambia, Bwana, kuna umati mkubwa kule wanakuja. Yesu anakuja. Yesu anakuja. Yule akida alikuwa mnyenyekevu. Yule akida alikuwa mnyenyekevu sana. Akamwambia rafiki yake aliyekuwa karibu, anampa maneno ya faraja. Akamwambia yule rafiki yake, Bwana, hembu kimbia. Akamwambia yule mzee, yule mtenda miujiza, yule Bwana Yesu, tafadhali atume neno lake tu, mtumwa wangu atapona. Maana kwa kweli mimi sistahili, na mimi sikwenda kule kwa sababu niona sistahili, sistahili kwenda kwa yule mtu, lakini nimeomba wazee wanaostahili waende. Na unajua wazee wakati mwingine ni vizuri sana kuwashirikisha wazee mambo mengine. Wale wazee walifika na Yesu Kristo akaitikia, akawa anakuja. Yule rafiki alipofika kwa Bwana Yesu akasema, Bwana Yesu, yule akida Bwana ameniomba, amesema Bwana yeye hastahili, ndio maana yeye mwenyewe hakuja, yeye mwenyewe hakuja, hakustahili, anaomba utume neno tu na mtumwa wake atapona. Yesu Kristo akasimama, Biblia inasema akaugeukia umati. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo akasimama akaugeukia umati. Ona jinsi ambavyo wazee wa Kiyahudi walivyosimama na kumwomba Yesu kwa sababu ya akida yao, yule akida wao, kwa sababu ya kiongozi wao. Wamesimama kidedea, anastahili huyu, anastahili huyu atendewe. Ona kanuni za kimungu zilivyo unapotenda matendo mema. Wazee wanasimama pamoja na wewe, na Yesu anaaminishwa kwamba akida anastahili kutendewa. Anaondoka kwanza kwenda kwa akida. Ona jinsi ambavyo wazee walivyoungamanishwa na akida. Wapendwa, katika maisha yetu huko tunakoishi, ni vizuri kuishi vizuri na watu, vizuri kuishi vizuri na watu. Yako maeneo mbalimbali ambayo Mungu atawapitia wao kukutana na mahitaji yako. Na neno Mungu linasema kwamba wale wazee walisimamia mambo makubwa mawili, kwamba huyu akida kwa kweli alikuwa ni mtu mwema, mtu mzuri, analipenda taifa lake, anawapenda watu wake, anawatendea mazuri. Lakini si hilo tu, Bwana huyu ametujengea na sinagogi, si ndio wapendwa? Lilikuwa jambo zuri, na tunaona muujiza mkubwa ambao Yesu Kristo alinafanya. Yule akida akasema, mimi sistahili, lakini sema neno, maana mimi mwenyewe nina amri, mwenye ni mtu wa amri, nikisema kitu hiki kifanyike kinafanyika, lakini wewe una amri juu ya hili, una uwezo juu ya hili. Neno la Mungu linasema kwamba Yesu Kristo akaugeukia umati akasema, sijapata kuona imani kubwa namna hii. Neno la Mungu linasemeje? Wale wazee wa Kiyahudi wakaendelea kwenda, kufika nyumbani, mtoto amekuwa mzima. Haleluya! Mtoto ni mzima. Haleluya! Akida kwa unyenyekevu mkubwa anapokea yale matendo, anapokea ule muujiza wa Mungu na uponyaji wa yule mtu ambaye alikuwa na uhitaji. Jamani, ni vizuri kuwa na mahusiano mazuri na watu. Mungu anaweza kutenda mambo makuu. Hawa wazee walisema, jamani, kwa kusema ukweli, huyu akida anastahili atendewe haya matendo mazuri, umponye mtumwa wake, na Bwana akafanya. Yesu alifuatana na wale wazee kwa sababu yule akida ilionekana kwamba anastahili. Yule akida alikuwa katika mfumo wa kimungu. Naona jinsi ambavyo akida alikuwa mnyenyekevu. Na huyu Bwana aliyafanya hayo yote kwa sababu akida alikuwa kwenye mfumo wa kimungu, alikuwa kwenye kanuni za kimungu. Sisi tunapoingia kwenye kanuni za kimungu, Mungu anatenda, Mungu anadhihirisha. Wakati mwingine tunapomuomba Mungu na kufanya maombi mbalimbali, angalia, wakati mwingine unaitwa kwa jirani yako, fanya maombi na angalia, usiombe nauli. Unajua siku hizi wakati mwingine tunaitwa kwenye huduma fulani, Anasema siwezi kuja mpaka nipate nauli, nitumie nauli, nifanyie hivi. Wapendwa, ni jambo la kuangalia. Wakati ambapo tunapata fursa, ona jinsi gani ya kutenda wema mbele za Bwana. Na sisi ambao ni watu wa Mungu tumeokoka, tuna fursa nyingi kutenda hata kwa jamii wanaotuzunguka. Jina la Bwana libarikiwe. Niliwahi ona sehemu fulani wakasema, Bwana, hiyo nyumba ya walokole hata chumvi hatuombi. Hata chumvi hatufanyi nini? Niliwaza sana juu ya jambo lile, kwamba kwa nini ile nyumba hata chumvi hawaombi? Ile nyumba ni wakali, ile nyumba ni wao na kanisani. Jamani, tuangalie, ni vizuri kuishi vizuri na watu, na sisi ambao ni watu wa Mungu tunamcha Bwana, tuna faida sana tukidominate, yani tukitawala. Yani kunapokuwa na jambo katika mtaa, hawafanyi maamuzi, hawafanyi chochote mpaka mtu wa Mungu ameshirikishwa. Jamani, familia fulani wana taarifa, wanajua jambo, limetokea jambo, hebu muite fulani, mtumishi wa Mungu fulani. Hilo jambo ni kwa sababu uko katika kanuni za kimungu, na Mungu atatubariki mambo mbalimbali. Na ndio maana unaweza kuona tunajifunza mengi kutoka kwa baba yetu mahali hapa. Wako watu wa aina mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali ambao wanakuja katika madhabahu ya ChemiChemi za Uzima kwa sababu ya wema ambao Mungu ameuweka juu ya mtumishi wa Mungu mahali hapa, kwa sababu ya neema ambayo Mungu ameweka juu ya mtumishi wa Mungu mahali hapa. Na ni vizuri sana sisi kukaa katika kanuni za kibiblia. Ukitaka kutendewa vizuri, angalia, acha kula zaka nyumbani mwa Bwana, acha kula malimbiko ya Bwana, acha kumnyima Mungu sadaka anazostahili, acha kutenda yale yote ambayo yanakuondoa wewe katika kupokea kutoka kwa Mungu. Acha hayo yote, jirudishe, amka kwa upya, ona unamtendea nini Mungu, unamfanyia Mungu nini. Na usiweke kwa kipimo, weka katika namna ambayo Mungu ataenda kukubarikia zaidi na zaidi. Mungu atusaidie, tuombe rehema mbele za Mungu ili kwamba katika kutenda kwetu kwema, katika kufanya mambo yetu mema nyumbani mwa Bwana, Bwana akafanye makubwa zaidi. Ni vizuri kugeuka na kuona ni fursa zipi tunazofanya. Katika Luka ile sura ya 6 mstari wa 38, neno la Mungu linasema kwamba wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa, kipimo cha kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Usiweke makisio unachotaka. Hebu weka moyo wako wazi kutenda yale ambayo Mungu anasema. Wakati mwingine huwa nawaza, napata maelekezo kutoka kwa Mungu, napata neema fulani kutoka kwa Mungu kufanya jambo fulani, na wakati mwingine natafuta nafasi mwenyewe ya kufanya jambo. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati mwingine unatakiwa utafute nafasi mwenyewe ya kufanya jambo fulani kwa Bwana ili Bwana akakuzidishe, ili Bwana akakuongeze. Na unapopata fursa nyumbani mwa Bwana, kama ambavyo sisi tumekuwa tukipata neema ya fursa mahali hapa, itumie fursa hiyo, itumie fursa hiyo. Wakati mwingine huwa nahuzunika kidogo jinsi ambavyo baba yetu askofu anatusihi kwa ajili ya kumtolea Mungu. Jambo hili wakati mwingine sio, ni kweli anafanya, lakini sisi kama kanisa la Mungu, sisi ndio tunatakiwa tuchukue hiyo fursa, tuchangamkie fursa kwamba Bwana akafanye jambo jipya. Neno hili likasema kwamba kipimo hicho ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Zaka itasababisha Mungu ahusike na maisha yako, kazi zako, taaluma zako, shughuli zako, biashara yako na hata uchumi wako kwa ujumla. Zaka zako, matoleo yako, kutenda mema kwako kutasababisha hayo yote yatokee maishani mwako. Unapokuwa katika kufanya hayo yote, Mungu anakupa fursa. Na yamkini wengi wetu tumeshindwa kuyafanya hayo, na kwa sababu hiyo tumejikwamisha wenyewe, tumejipunguzia baraka zile wenyewe, tumejipunguzia fursa hizo wenyewe, sisi wenyewe. Na ni vizuri kujizoesha kutenda mema katika nyakati mbalimbali, na tutaona badiliko katika maisha yetu. Kipimo cha kujaa, kipimo cha kushindiliwa, kipimo cha kusukwasukwa Hata kumwagika, tutapokea kutoka kwa Bwana. Tutapokea kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Na kwa sababu hiyo, zaka na matendo yetu mema yanakuwa na sababisho kubwa la Mungu kutengeneza mfumo, kutimiliza zile kanuni za kimungu katikati ya maisha yetu, tukaona makuu na baraka za Mungu. Usiwe na wasiwasi wala mashaka juu ya maisha yako. Mungu anakusimamia. Mungu anakuangalia. Kutenda mema kunasababisha kanuni za kimungu zifanye kazi maishani mwetu. Ninarudia hapo tena. Kutenda mema kama jinsi ambavyo tumeona kwamba tuliumbwa kutenda mema kunasababisha kanuni za kimungu zifanye kazi maishani mwetu. Na kila mtu katikati yetu tuko kwenye ramani ya Mungu, tuko kwenye mtazamo fulani wa kimungu. Na sisi tutakapodumu katika kutenda mema, manake ile ramani ya kimungu, ule mpango mzima wa kimungu, zile kanuni za kimungu zinatekelezeka katika maisha yetu. Na sisi tunatakiwa tuingie kwenye hiyo kanuni na huo mfumo, ambapo zaka na kutenda mema ni ulinzi wa kimungu kamili juu ya maisha yetu. Matendo mema ni ulinzi wa kimungu kamili juu ya maisha yetu, na utasababisha baraka katika kanisa la Mungu na kwetu binafsi. Tutakapokuwa katika baraka za Mungu, kanisa la Mungu litabarikiwa. Na sisi tutakapotenda mema juu ya watu, Mungu atalizidisha kanisa letu. Kama jinsi ambavyo tumekuwa tukipata maneno ya Mungu mara kwa mara, kanisa letu na maono ya kanisa letu ni kwamba tutakuwa kanisa la maelfu maelfu katika mji wa Dodoma. Katika jiji la Dodoma, Mungu atatufanya maelfu maelfu katika jiji hili. Na kwa sababu hiyo sisi tudumu katika kutenda mema. Na Mungu wa ajabu sana. Tunaona mambo kadhaa. Soma katika Luka ile sura, Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36 na 43, wakati naenda kumalizia. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36 na 43 mpaka 43. Tunajifunza habari za mama moja mwanamke. Biblia inasema alikuwa mwanafunzi, alikuwa mwanamke, aliitwa Tabitha. Jina jingine akisema kwamba anaitwa Dorcas. Dorcas alikuwa anapenda kumtumikia Mungu. Alikuwa ni mcha Mungu. Na neno la Mungu linasema kwamba siku moja aliugua akafa. Siku moja aliugua akafanya nini? Akafa. Alipokufa, ule msiba ulikuwa mji wa Yafa. Lakini ikasikiwa kwamba Petro yuko Lida. Ikasikiwa kwamba Petro yuko wapi? Yuko Lida. Na Lida na Yafa sio mbali. Ilikuwa wataalamu wa jiografia wanasema ilikuwa kama kilomita 22 na mita 400, kama viwanja vinne hivi. Kilomita 22 na kama viwanja vinne umbali wake. Neno la Mungu linasema wakatumwa watu wawili kwenda kwa Petro. Wakatumwa watu wawili, wakamwosha Dorcas, wakamweka gorofani. Wakatumwa watu wawili kwa Petro. Kumbuka bado hatujaona wanafunzi kama wanafufua watu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mtumishi wa Mungu huyu amekufa, huyu Dorcas Tabitha amekufa, watu wamemuosha, wamemweka gorofani. Tuone kitakachotokea. Watu wawili wakatumwa kwenda kwa Petro. Kwa sababu Dorcas alijulikana. Petro aliposikia habari zake akashuka kilomita 22 zile na pointi 4 hazikuwa kitu, akashuka. Petro akashuka haraka. Naamini tena wale watu wawili waliotumwa walikuwa nao ni mashabiki, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba muda si muda Petro akaingia. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu akiwa kwenye mfumo wa kimungu, Mungu anafungua mambo mengine ambayo hayafahamiki. Dorcas alikuwa katika mfumo wa kimungu, alikuwa katika kanuni za kimungu. Ameshuka Dorcas, Petro ameshuka kufika pale akapanda gorofani. Neno la Mungu linasema wamama wajane wakamzunguka Petro, wakamzunguka Petro, wanalia, wanalia, huyu anastahili kufufuliwa, maana ametufanyia hili, ametutendea hili, alikuwa na hili. Matendo mema yakaanza kuzungumza.
Wale kina mama wanalia. Na Petro kwa neema ya Mungu, Petro kwa neema ya Mungu akaenda akamwomba Mungu, Tabita ondoka. Jina la Bwana libarikiwe. Tabita akafufuka, akaona, akarudi katika nchi. Ilikuwa ni shangwe kubwa katika mji wa Yafa. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema kwamba ikawa ni jambo kubwa limefanyika katika mji wa Yafa, na watu wengi wakamwamini Bwana. Watu wengi wakamwamini Bwana kwa sababu ya lile jambo kubwa ambalo Bwana amelifanya. Wakati ambapo zaka na matendo mema yanafanyika, ni ulinzi mkubwa katikati ya maisha ya muamini. Wakati mambo mengi yanatokea, ukiwa umedumu katika kanuni za kimungu, katika msingi wa kimungu, Mungu anakufungulia njia. Mungu anakuletea majibu wakati ambapo hujui jambo litakuweje. Matendo mema yaliwezesha Dorcas kufufuliwa kifo chake, kurejeshewa uzima wake. Tumeona mwanamke Mshunami amerejeshewa, amepewa haja zake na maboresho mengi. Kanisa la Mungu, hata kama kuna haki zako zimepotea, Bwana aweza kuzirejesha. Bwana aweza kuzirudisha wakati ambapo utadumu katika kutenda mema. Wakati mwingine tumejihurumia tukaona kwamba nimefanya sana, nimefanya sana. Tenda zaidi, Bwana atakurejeshea. Na wakati mwingine hujui ni lini atakurejeshea. Neno la Mungu linasema kwamba matendo mema ni akiba. Kama sio hapa, basi katika ulimwengu ujao. Kama sio sasa, basi katika ulimwengu ujao. Dumu katika kutenda mema, jizoeshe kutenda mema, na kwa kufanya hivyo neema ya Yesu Kristo itazidi kudhihirika kwako, na matendo mema yatakapoonekana kwako, wengi watamwamini Bwana, watampokea Bwana, na wewe binafsi utazidi kustawi, kwa sababu Mungu atakuzidisha na kukuongeza. Jina la Bwana libarikiwe. Basi ni vizuri katikati ya maisha yetu kudumu katika jambo hilo. Jina la Bwana libarikiwe. Tusimame pale tulipo, tutaenda kumwabudu na kumwadhimisha Bwana katika ibada yetu hii. Halafu natamani wakati tunamwadhimisha, tunamwabudu Bwana, hebu waza ni fursa zipi umezipoteza, ni fursa zipi umezipoteza kwa Bwana ambazo yumkini Bwana angekuzidisha, yumkini Bwana angekujibu, yumkini wewe na familia yako, watoto wako, nyumba yako, Bwana angekufanyia kitu kipya, jambo jipya, na wewe ukafurahi. Tumeona jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu huyu mwanamke wa Shunemi pamoja na familia yake, Bwana alivyowazidisha baraka za mtoto, kufufuliwa kwa mtoto, na zaidi sana kurejeshwa mashamba yake, kurejeshwa mali zake, lakini na mazidisho mengine ambayo hakustahili. Na hata sasa tunaona kwamba watumishi wa Mungu wengine wanaonekana. Tungepata muda zaidi tutaangalia hata habari za Mordekai, jinsi alivyofunua ile siri ya wale wahini ambao walitaka kumuua mfalme Ahasuero. Na walipofunua siri ile, ikapita miaka 7. Ilipita miaka 7. Hakuna alichotendewa Mordekai. Siku moja, wakati ambapo yule mfalme akiwa anasoma maandiko matakatifu, zile taarifa za maandiko, akakumbuka, Bwana, kuna mtu mmoja alitoa siri ya uhaini. Watu wawili ambao walikuwa getini wakitaka kukuua, na siri hii ilipofunuliwa wakaondolewa, wakauawa, na wewe mfalme ukawa salama. Akasema hivi, yule mtu alitendewa nini? Yule mtu aliyefanya jambo hili kubwa alitendewa nini? Wale watumwa, wale watumishi pale wakasema hakuna chochote alichofanyiwa. Miaka mingapi imepita? 7. Hakuna chochote alichofanyia. Mfalme akasema, jamani, hebu kuna nini? Hamani akaitwa, na kwa sababu alikuwa hampendi Mordekai, akasema, bwana, kama kunataka kumheshimisha huyo mtu, avalishwe mavazi ya kifalme, apewe farasi wa mfalme apande, lakini pia avalishwe taji, apitishwe mfalme, mnasherehekea, mnashangilia. Huyo mtu aliyefanya hilo jambo afanyiwe hivyo. Wakati wa Hamani hakujua ni nani aliyefanya jambo hili.
Basi Hamani akaambiwa nenda kafanye hivyo, lakini alivyovileta pale akainuliwa Mordekai kwamba haya yote yamemstahili Mordekai kupewa na kufanyiwa shangwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mordekai akainuliwa. Ukitenda mema nyumbani mwa Bwana, ukitenda mema kwa ajili ya ufalme, Mungu atakuheshimisha. Mordekai aliheshimishwa, akavalishwa mavazi ya kifalme, akapandishwa farasi, ikapigwa bigu la barabarani mjini, lakini kwa sababu alimheshimu Bwana na Bwana akamheshimisha. Basi wakati unaomba, kila mmoja ufunike macho yako, wakati kwaya praise team watakapokuwa na muabudu Bwana, hebu waza moyoni mwako, tafakari moyoni mwako, ni fursa zipi ambazo zimekuwa zikija nyumbani mwa Bwana au Mungu amekuwa akisema na wewe, ambapo unapaswa kutenda mema na labda ukuzitumia vizuri. Basi ni fursa yetu tukazitumie vizuri, ili Bwana atende jambo jipya kwetu na baraka za Mungu tukazione na hata mazidisho zaidi yakapatikane kwetu. Basi naomba tutakuwa tunafunika macho yetu, tunamwabudu Mungu na kumwadhimisha Mungu na kuona Bwana anataka. Kama ungependa madhabahu hii utakuwa kuja hapa mbele ili Bwana akafanye jambo jipya, jambo jipya kwa ajili yako mwenyewe na kwa ajili ya madhabahu ya Bwana uzima ambapo Mungu aweka na ambapo sisi tunaamini tutakuwa kanisa maelfu maelfu.
Ongezeke.
Basi wakati nyanyua mikono yako, anapenda kuja mbele za Bwana, ombe Mungu pate mpya katika kutenda vizuri siku za kutenda vizuri, ili Mungu wetu akatutendea mazuri katikati yetu.
Wewe
Utapenda kuja mbele madhabahuni mwa Bwana, karibu. Unaweza kuja hapa mbele ili tukaomba pamoja juu ya jambo hili na jinsi ambavyo tunataka Mungu atuamshe kwa upya tuweze kutenda matendo mema katika fursa na nafasi mbalimbali nyumbani mwa Bwana. Yeyote ambaye anapenda anajihoji na kuona kwamba Mungu, yamkini kuna fursa hii sikuitumia vizuri, yamkini kuna fursa hii nataka nitende vizuri ili Mungu akaonekane katikati ya maisha yetu. Karibu yuko mwingine huko nyuma, karibu uje mbele, karibu uje mbele, karibu uje mbele ili tuombe pamoja wewe, tumsihi Mungu pamoja na wewe, hata ule msiba wako, hata ile huzuni yako, hata ile mapungufu yako, Mungu akayafungue, Mungu akaongeze hata ile magonjwa yako katika kutoaji wako, Mungu akakutane na wewe, Mungu akatende na wewe. Karibu.
Hekima yako Bwana, nipe wema wako Yesu, niongezeke, uongeze, uongezeke.
Mikono yako juu, sema: E Mungu Baba, katika jina la Yesu, nimelisikia neno lako, nimelipokea, nimeliamini. Bwana Yesu Kristo, ninaomba neema yako, ninaomba uweza wako, uniwezeshe Bwana kutenda mema kila ninapopata nafasi ya kuweza kutenda. Nipe neema ya kutenda, nipe neema ya kutenda katika jina la Yesu. Nisiweze kujizuilia, nisiweze kutulia. Naomba unisaidie Roho Mtakatifu, naomba niwezeshe katika jina la Yesu. Baba, jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, Baba, wamekuja mbele zako Baba, lisikia neno lako Baba, wamelikubali neno lako, wamelipokea neno lako. Ninaita neema yako Bwana, nitababa nguvu zako ziwajilie watu hawa kila eneo katika maisha yao. Ninaomba wape neema ya kuweza kutenda vile ambavyo tumeona watumishi mbalimbali wakitenda mema na kwao mema, hakuna mahali ambapo walipata. Bwana, ninaomba katika Yesu Kristo, katika changamoto, katika mapito ambayo wanapita katika maisha yao, isiyo ya watu kutenda mema, achilia nguvu na uwezo wa kusababisha kuendelea kutenda mema, kama vile ambavyo mwanamke Mshunami Baba aliweza kusimama na kutenda mema. Hakuangalia changamoto ya jinsi ambavyo alikuwa hana mtoto, lakini Mungu aliamini katika nguvu zako na katika uweza wako. Hakuchoka katika kutenda mema, hakuchoka katika kutenda yale ambayo uliyakusudia yafanye katika maisha yake. Baba, ninasihi achilia neema yako ndani ya watu hawa, mpe kila mmoja neema e Bwana, sawa sawa na kila mmoja ambaye umeweka uwezo ndani yake Baba, katika kutenda hayo ambayo amekusudia kuyatenda Bwana, katika jina la Yesu. Naita Baba uwezo wako, naita Baba zako katika jina la Yesu. Roho za kuwakatisha tamaa Baba, ninasimama kinyume, hazina mamlaka dhidi ya watu wako, hazina sehemu katikati ya maisha ya watu wako katika jina la Yesu. Baba, achilia neema yako. Roho Mtakatifu, ninakusihi hata yule aliyekata tamaa na kuchoka Baba katika kutenda kwake mema, achilia neema ya uwezesho akaamke na kutenda yale anayepaswa kuyatenda. Ikiwa Baba ni ndani ya kanisa lako, ikiwa Baba ni ndani ya watumishi wako, ikiwa Baba ni katika mitaa, hata maofisini na kwenye biashara na katika kila eneo ambalo Mungu wanakutana nalo katika maisha yao, wape Baba kutenda mema, na kwa sababu hiyo Mungu usiwapungukie kila wanapotenda mema. Mkono wako Bwana ukawaongeze, mkono wako Baba ukawazidishe, mkono wako Baba ukawafanikishe katika jina la Yesu Kristo, amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Ongeza makofi yako kwa Bwana Yesu. Haleluya. Tunamshukuru Bwana kwa neno la Mungu ambalo Bwana ametupa kusikia jioni ya leo, mchana wa leo. Na Mungu Roho Mtakatifu atusaidie sote kama kanisa pia, ili tuweze kufanya yale ambayo tunapaswa kuyafanya katika kila eneo ambalo Bwana anatupa neema na nafasi ya kuweza kutenda bila kuangalia kwamba una changamoto ya namna gani. Tunamuona kwamba mwanamke Mshunami alipona na hatari ya njaa kwa miaka 7. Bwana akamuhifadhi, ni kwa sababu aliamua kujitoa kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi moja kwa moja nichukue nafasi hii, wale vijana ambao waliweza kwenda kwenye kongamano wiki hii, kulikuwa na kongamano la kitaifa mahali pale Dar es Salaam. Basi kama wako vijana ambao walienda, nichukue nafasi hii kwa ajili ya kuweza kuwakaribisha waweze kutushirikisha yale mema ambayo wameweza kujifunza na kuyapata. Karibuni vijana, mahali popote pale mlipo, ni nafasi yenu basi kuja kusalimia kanisa, na kama kuna neno ambalo Unasikia unaguswa kutushirikisha, basi unaweza ukapata nafasi hii.
Bwana Yesu asifiwe. Pungiane hewani namna hii. Haleluya. Kwa niaba ya uongozi wa vijana tunapenda kumshukuru Mungu sana. Tumeenda Dar es Salaam, tumesafiri salama, tumerudi salama. Tunamshukuru Mungu sana kwa kutulinda na kutuhifadhi. Na tumeenda kule, tumeshiriki siku zote tano, kuanzia Jumatatu mpaka jana asubuhi Jumamosi tumerudi tukiwa wazima. Hamna mtu aliyepata changamoto labda ya kiafya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Lakini pia tunashukuru kanisa na wote waliotushika mkono. Kuna vijana wengine walikuwa hawana ada, wengine walikuwa hawana nauli, lakini Jumapili iliyopita watu walijitoa hapa. Vijana wameenda kule, wamejifunza mambo mengi. Kwa hiyo tunawashukuru sana kanisa na watu wote waliotusapoti na kutuwezesha. Tumeenda tumejifunza mambo mengi. Labda kama kuna mtu ambaye anaweza akashare na kanisa yale ambayo tumejifunza, kabla na mimi sijasema kile ambacho naona kilinigusa zaidi. Mambo mengi tulijifunza, lakini nitakisema kile ambacho naona kilinigusa. Karibu watumishi wa Mungu. Karibu mtumishi wa Mungu Sia.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Bwana. Okay, na mimi pia namshukuru Mungu nimeenda, nimesikiliza live. Mimi napenda kuona. Kitu ambacho nimejifunza, japo ni mengi, lakini kitu ambacho nimejifunza cha tofauti au kwa upya, mchungaji Tony, ni mchungaji au mtumishi wa Mungu Tony Kapolo, nafikiri mnamfahamu. Alitufundisha kwa habari ya yani katika habari ya uchumi inatakiwa tutambulikane kwa kazi la sio kwa jina. Yaani kwa mfano labda mimi naitwa Sia, sasa Sia nini? Lakini zile yani natakiwa nijulikane kwa kazi au matendo ambayo ndio yatanitambulisha, sio tu jina. Bwana Yesu asifiwe. Pia kwa habari ya Mama Imelda Maboya, alifundisha somo la, kwa sababu mwaka huu kwa CAG tunasema ni mwaka wa utimilifu na mafanikio. Kwa hiyo alitufundisha vijana ili tuweze kufikia hayo mafanikio inabidi tuwe na nidhamu na kujitambua wewe ni nani, lakini nidhamu ndio kitu ambacho kinafanya watu wafanikiwe zaidi kuliko kitu kingine chochote. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu tulipata nafasi ya kuwa na mlezi wa vijana kitaifa ambaye ni Mchungaji Emmanuel hapa kanisani kwetu. Alifundisha somo zuri na watu wengi walifurahia sana. Alitufundisha kwa habari ya uchumba, no. Ndoa ambayo haitavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo misingi mizuri ya kuanza ndoa ni kutoonjana. Bwana Yesu asifiwe. Tusianze mahusiano yale kabla ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Na alitufundisha kwamba mchumba apendwi bwana. Unataka umpende mke au mume. Kwa hiyo yani hapo katikati tusiharibu mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yapo mengi sasa siwezi nikamaliza yote. Watanipata. Nina notes za kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Asante Bwana, Bwana asifiwe. Naona sauti yangu haiko vizuri, lakini mimi niseme kimoja tu. Tulijifunza kwamba waliookoka hawatongozi, ila wanaomba ridhaa ya kuoana wakae pamoja. Asante.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru tulienda salama, tumerudi salama. Tunashukuru kanisa kwa kutuombea. Tumejifunza mambo mengi sana. Mkitaka myapate vizuri, tukutane tutafundishana. Asante.
Haleluya. Basi mimi nilijifunza mambo mengi. Tulianza kabisa na Bishop Maboya. Kitu ambacho mimi nilikipata ambacho napenda nishare na kanisa ni kile ambacho kilinigusa sana kwa mama yetu, Mama Lioba. Mama Lioba mara nyingi sana huwa anafundisha kwenye ile Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 ambayo inasema kwamba mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi, mwenendo, imani, upendo na usafi. Huwa anapenda kufundisha hapo kwenye makongamano ya vijana mara nyingi sana. Lakini awamu hii alifundisha kwa habari ya utumishi. Na kitu ambacho alinigusa sana yule mama, anasema kwamba pale kanisa lile wakati linaanza lilikiwa dogo kabisa miaka ile, Askofu Maboya wakati bado ni mchungaji na marehemu Bishop Lioba akiwa ni mzee wa kanisa ambaye ni mzee kiongozi. Anasema walikuwa wanakusanyika wamama kama watatu, wanaomba, wanafanya usafi. Yeye kuna wakati mwingine alikuwa anakuwa yuko peke yake. Sasa kuna siku moja anasema akakuta kuna hawa siafu wakawa wanatembea pale, ikabidi aende akanunue dawa akawaua wale siafu. Kwa hiyo akawa anasema kwamba kwenye utumishi usidharau mambo madogo, yani hata unakuja kanisani labda unafanya usafi, hakuna utumishi mkubwa wala mdogo. Mungu anaona hata kile kidogo ambacho unakifanya. Anasema kuna siku moja akawa anapenda sana afanye huduma za kanisani kama kufagia, yani akiona mazingira hayajakaa vizuri, yani hilo jambo lilikuwa halimpendezi. Kwa hiyo siku moja ikabidi sasa yeye kwa sababu ni mama askofu, ni mtu mkubwa, akifanya hivi hadharani watu wanamzuia, mama acha, kama ni kufagia wanampokea haraka. Kuna siku anasema kwamba akajifunika nguo, yani akaa haonekani, ikaa ni macho tu, vimacho hapo ndio vinaonekana. Akaja kanisani akaanza kufagia, watu wakaana, nani yule, nani yule? Kuna mama mmoja ndo ikabidi amgundue, akaenda akamwambia, alipotaka kusema tu mama Bishop, akamwambia shh, nyamaza. Kwa hiyo akafanya usafi mpaka akamaliza. Anasema kwamba yeye alikuwa anapenda sana, ila kwa sababu yeye ameshakuwa ni mama mchungaji, mama askofu, watu wakawa wanamzuia. Kwa hiyo mimi nikaguswa sana, nikasema kwa kweli hiki kitu inatakiwa tushare na kanisa. Yaani hata kama unaona ni utumishi mdogo, lakini Mungu ndiye ambaye anaweza kujua kwamba huyu ananitumikia kwa huduma hii. Yaani sisi wanadamu ndio tunaweza kufanya nini? Kusema kwamba hii huduma ni ndogo, hii huduma ni kubwa, tunaangalia katika macho ya kawaida. Ila Mungu yeye anavyokuangalia, hata kama ni unafanya usafi labda chooni, umekuta takataka, yule mama akawa anasema kwamba ni kosa kubwa sana. Yaani mshirika unakuta kuna vitu vimezagaa, yaani mfano kanisani hapa unakuta mauchafu, alafu unapita unayaangalia. Akasema hiyo haipendezi. Ukikuta kuna uchafu unautoa, unaweka pembeni. Hiyo ni nyumba ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kitu kingine namalizia, baba alifundisha mambo mengi sana, sitayarudia kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi kubwa sana ya kutuma linki kwenye grupu la vijana na grupu la kanisani. Wale ambao wana simu janja nadhani ni mashahidi walikuwa wanaona. Kwa hiyo nikana na ambao tumekosa, nikana natamani sana umeweze kupata kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini kitu ambacho napenda vijana mpate wivu kwenye lile kongamano, hata kama sasa hivi mambo yameendelea mitandao, unaweza ukafuatilia, tunaita mbashara. Lakini kuna kitu kimoja ambacho Askofu Maboya huwa anakifanya kila mwaka. Hata kwenye kongamano la wachungaji, mimi nimehudhuria makongamano ya wachungaji mara nyingi, huwa pia anakifanya. Huwa akishaachilia neno, akishahubiri na kufundisha, huwa anaombea maombi maalum. Yale maombi huwa anasema kwamba neema ya kitume, neema ya kinabii, neema kwenye kila eneo. Yaani kama wewe ni mfanyabiashara unapokea ile neema. Kwa hiyo yale maombi huwa ni ya muhimu sana. Kwa hiyo wewe unaweza kusema kwamba mimi nitafuatilia kwenye simu, lakini kuna yale maombi yale yanakufanya uende ngazi nyingine. Mungu awabariki sana.
Amen. Basi nimkaribishe Getruda Mushi kwa ajili ya ushuhuda. Getruda Mushi, nikukaribishe kwa ajili ya ushuhuda. Ni shukrani ama ni ushuhuda? Nimesikia kuna mtu anataka kutoa shukrani. Aliyekuwa anataka kutoa ushuhuda ama shukrani? Amen. Basi ni kipindi cha matoleo. Kama umekuja na zaka, umekuja na sadaka yako ya shukrani, umekuja na malimbuko yako, nikukaribishe, ndicho kipindi chake sasa.
Karibu Mchungaji Chalamila, nikukaribishe. Kama umekuja na fungu lako la 10, sadaka ya shukrani, malimbuko, karibu mbele kwa ajili ya kumtolea Bwana.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwa ajili ya matoleo. Wakati unakuja na mimi pia nilipata muda wa kulink up na kile kilichokuwa kinatokea Morogoro, nani Dar es Salaam kwa vijana. Na mimi nikafurahi, yani nilikuwa nafurahia sana yale mahubiri. Unajua, unaweza ukasema haya mambo ya vijana yananihusu nini? Lakini kweli bishop wetu alikuwa anaongea mambo ya kiupako mazuri sana. Mojawapo ya point ambayo alikuwa anaziongelea ni kwa habari ya kwamba ni kijana wakati wa mahusiano, ni kwamba yani kama jinsi ambavyo Biblia inatufundisha ya kwamba inashangaza sana mtu, yani Biblia imeagiza ya kwamba uolewe, yani au uoe kutoka katika nyumba ya baba yako. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni mojawapo wa msisitizo mkubwa. Lakini kitu kingine alisema ya kwamba je, umri vipi wakati wa kuoana? Anasema ya kwamba wakati, yani kwamba haijalishi unayemuoa na umri mkubwa au ana umri mdogo au mnayeoana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Au sio vijana mliohudhuria?